Breez Online TV, the world comes to you.
Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Balozi wa Falme za Kiarabu, Sharjah Charity Group kiongozwa na Dr. Ahmed Kamali, Mkuu wa Polisi wa Mkoa wa Dar es Salaam, wenzetu wa Islamic Foundation, wagonjwa wetu, viongozi wetu wa administration wa mkoa wa Dar es Salaam, waandishi wa habari na wafanyakazi wenzangu wa Taasisi ya Moyo wa Jakaya Kikwete. Mheshimiwa Waziri, bila kupoteza wakati, mbele yako hapa leo kuna wenzetu kutoka Falme za Kiarabu, grupu linaloitwa Sharjah Charity. Hii ni safari yao ya tatu kuja hapa, na wanakuja hapa kupitia kwa wenzetu wa Islamic Foundation ambao wako hapa Tanzania. Walikuja mara ya kwanza kutizama kwanza miundombinu ikoje. Kwa hiyo hawakufanya wagonjwa wengi, wakasema tumekuja kutizama miundombinu. Walifanya wagonjwa 10 tu, na nisiseme walifanya kwa sababu wanapokuja sio kutoa huduma tu, ni sisi kujifundisha mbinu mpya za kufanya operation. Na hawa tunaowafanyia sasa hivi unaowaona ni wale ambao kesi zao ziko complicated sana. Kwanza wamechelewa kuja, na vile vile zinahitaji utaalamu wa juu. Kwa mfano kama yule mgonjwa tuliyokuambia pale, tumefanya operation mbili kwa wakati mmoja, inaitwa hybrid. Tulianzia chini pale kwenye theater yetu ya chini kwa kufanya kwa tundu dogo, kuziba tundu la kwanza, alafu hapo hapo anachukuliwa mgonjwa kufanyiwa operation ya pili ambao unapasua kifua kabisa kumalizia hiyo operation. Na katika hii miaka mitatu walokuja wameshafanya jumla ya wagonjwa 65 pamoja na sisi. Katika hao wagonjwa 65 ni mgonjwa mmoja tu ambaye bahati mbaya tumempoteza katika hii miaka mitatu tulipofanya hivi. Kwa hiyo wanafanya kwa utaalamu mkubwa sana na wote wanaendelea vizuri kama ulivyoona. Tumeshaanza kuwapa ruhusa wiki hii tu, hatujamaliza bado, toka wamekuja leo ni siku ya 4, tumeshafanya wagonjwa 28 na tunategemea kwamba mpaka tukimaliza tutamaliza wagonjwa wote 40 ambao wamealikwa. Kama tulivyokutajia asubuhi, tumealika wagonjwa zaidi ya 60 kutoka katika mikoa 13 tuliokutajia hapo asubuhi, pamoja na wagonjwa 14 ambao wanatoka. Sasa nitakuwa sio mwingi wa fadhila katika hawa wagonjwa, tunamshukuru sana. Hizi ni shukrani maalum kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye kutoka mwezi wa 7 amekuwa akichangia watoto 10, na wiki hii tumemalizia watoto wake 7 ambao wale 10 walifanywa mwezi wa 7, 10 walifanywa mwezi wa 8, na hawa tunawamalizia wiki hii kwa sababu ni wale ambao tulikuwa tunahitaji kufanya pamoja msaada na wenzetu hao kutoka nje. Vinginevyo wale wengine wote tulifanya sisi wenyewe wa ndani hapa. Kwa hiyo wale wagonjwa wote 22 wa kwanza tulifanya sisi wenyewe wa ndani, na imekuwa mchango mkubwa sana kusema kweli, kwa sababu nilikuwa namuonesha mkuu wa mkoa hapa, tutampatia listi kamili ya wagonjwa wote 30, wanakaa wapi, namba zao za simu, ili aone michango ile anopita kuomba rafiki zake, taasisi anazofahamiana nazo, balozi hizi kama ya UAE, kwamba inatumika vizuri. Na nimemuonesha asubuhi kwa mfano, huyu mgonjwa mmoja tu ametumia milioni 12 na ana mkoani, sidhani kama angeweza kuwa na uwezo wa kulipa hizi hela zote. Kwa hiyo tunakushukuru sana mkuu wa mkoa, na tunakuombea Mungu ili tuweze kupata hela za mwezi wa 10, 11 na 12 ambayo tutaweza kumaliza lile lengo lako ikifika tarehe 31 Disemba la wagonjwa 60. Kwa wenzetu wa Sharjah, Mheshimiwa, naomba tutoe shukrani kweli za dhati kwa sababu hivyo vifaa ambavyo wametuletea ambavyo tunavitumia hapo kwa kuziba, kifaa kimoja kiko karibu kwenye milioni 15. Fanyiwa, ninaacha hiyo hesabu kwetu sisi. Kwa hiyo tunawashukuru sana, tunawashukuru sana wenzetu wa Islamic Foundation kuweza kutuunganisha na hawa wenzetu ambao kama ulivyosikia asubuhi tulivyoanza nao mwaka 2017 si walivyovikuta leo hapa. Utaalamu kwa upande wa uuguzi, utaalamu upande wa technicians, utaalamu upande wa madaktari wameuona umeongezeka sana. Na miundo mbinu tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri kutuwezesha. Ni juzi tu hapa wizara yako ili facilitate tupewe zile bilioni 1.5 kwa ajili ya kununulia vifaa vya theater ambapo vimeshaanza kuja, na hivi vingine tumeongea na Bwana Mkunu asubuhi hii, wako kwenye process wa MSD ili tuweze kufungua theater yetu ya tatu ambayo haijakamilika sana. Kwa kifupi Mheshimiwa, ili tuokoe muda, naomba kwa ruhusa yako kama naweza kutranslate tu kusummarize nilichokisema. Honorable Minister,
الصغيرة نجحت بالتعاون مع مختلف الأفراد، قد لا تعلمونهم، ولكن أحب أني أنا أذكرهم وأشكرهم أيضا.
Anasema kufanikisha hii ni mtu mmoja au wawili, ni mambo watu wengi wamefanikisha. Kuna mtu kafanya hiki, huyu kafanya hiki, lakini ndio imepelekea sisi kufanikisha hii mission ya moyo.
طبعا نشكر سيادة الرئيس جون ماغوفولي رئيس جمهورية تنزانيا المتحدة، ونشكر معالي الوزيرة الدكتورة على تسهيل وتقديم الدعم لنجاح هذه المهمة،
Anasema vile vile anamshukuru sana Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na waziri kwa kuweza kusahilisha vitu na kuweza kufanikisha hii mission ikaweza kufanikiwa na kufanya hayo waliofanya.
لأن لها كان دور في إنهاء إجراءات وتسهيل هذه الأمور اللي تظهر للناس في المرحلة الأخيرة.
Anasema ametoa shukrani hizo kwa sababu bila ya wao kufanya urahisi katika documentation, utoaji wa mizigo, kufanya madaktari wapate permit za kufanya kazi hapa, ingekuwa ngumu kwetu sisi kutekeleza ile ambalo limefanyika.
بالإضافة ما ننسى أن نشكر الشخص اللي واقف على يساري السيد عارف النهدي لتنظيمه هذا الشيء.
Na vile vile sasa, jamani, sijui mtaniamini maana sasa anamsikia huyu. Anasema anapenda pia kutoa shukurani kwa huyu mtu ambaye aliokaa kushoto kwangu, Arif Nahdi, kwa kufanya logistic na kufanikisha hii. Jazakallahu khair.
شكرا معالي الوزيرة على كل الدعم اللي انحصله منك لتسهيل هذه المشاريع.
Na vile vile anamshukuru tena Mheshimiwa Waziri kwa kuweza kufanikisha hili jambo.
شكرا دكتور محمد جنابي، شكرا دكتور أحمد كمالي، شكرا السيد علي راشد،
Vile vile amemshukuru Profesa Janabi, amemshukuru Ali Rashid na Dr. Al-Kamali.
وبالإضافة إلى المؤسسة الإسلامية في تنزانيا.
Na vile vile bila kuwasahau watendaji wa Islamic Foundation. Maana sasa hapa mimi simo kanitoa sasa Islamic Foundation.
وإن شاء الله في المستقبل بتكون في مشاريع أخرى وبنعلن عنها إن شاء الله في المستقبل القريب.
Na anasema in future kuna misaada mingi ambayo watawasaidia Watanzania, wataitangaza baadaye inshallah.
ونشكر الطاقم الطبي، الفريق الذي أتى من الإمارات إلى هنا لإجراء هذه العمليات لهؤلاء الأطفال لكي يعيشوا حياة كريمة وصحية.
Na vile vile anawashukuru sana hii timu nzima iliyokuja kutoka Imarati na sehemu zingine kwamba kwa kuja kurudisha maisha ya watoto ambao walipotea.
شكرا معالي الوزيرة، شكرا.
Hiyo imetafsiri vizuri.
Shukran, Your Excellency Ambassador.
Now tunamkaribisha mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.